Unafaa kwenda hapa Githurai utoreshe babu, utoreshe bibi yako. Nĩ thĩna wa athuri rĩmwe. Kenyingĩrĩre athuri nĩ gwĩtigĩra mũtumia tarĩ nyamũ wahikia. Umeogopa bibi. Bibi ni mnyama ulioa. You should not hide that woman things. Ni kama uwe bwana ati ujenge ploti na huku ya ghorofa tano na ici ati ũrera mũtumia ethirire. Ũkanguonie ũndũ Ngai ekĩte. Ndeke ngwĩre thĩna na wanjia hau. Hakikisha ukinunua hata shamba maboi ya utajiri. Imagine uko na ploti tano, wewe ni mzee, na uko na gari mbili, na hata kwenu kuko na shamba umepewa. Na yote imeandikwa we kama mzee. We. Tena sio kima we. Msalimie mwambie we. Umeandikwa na in case kwa hapa ni uchotwe, kitu tu kikuje unahitaji kuchotwa. Makirini moke matahe ngari, migunda yothe ĩrauga niwe. Mimi niko na hiyo mashamba yote na ikaandikwa yote. Oh, he mũgũnda wandĩkĩtwo nyina wa Naomi. Ĩni. Na ti wa ciringi igĩrĩ. Weciria mũtumia no endie mũgũnda iko ũguo ũreciria? Kwanja ndamũnengere taitũ ũguo tondũ okorwo nayo rĩ, anjirie kũnora hau hau kari. Niĩ hiyo taitũ huwa imeandikwa yeye. Ĩĩ. Rĩu njĩre atĩrĩrĩ, na mũndũ ũngĩ no andĩkithio nĩ andũ. Andĩke mũtumia taitũ. Arĩkarũra thirikari ũtukũ. We nĩwe wĩarwo na maũndũ. Wewe ni mzee, vijana wako wamemaliza form 4, wako wameoa, angalia uko na shamba eka 10 hugawi. Ati ũkũgaya ũkue we. We megũkũhoera ũkue na nĩ ũgũkua. Ũguo ũroiga nĩ ũgũkua ũkue tene mũno. Why? Wako na watoto, huwagawi majani chai na kahawa. Rĩu maremwo nĩ gũthomithia mekwĩra Ngai tiga nĩ muzaĩ kũngĩrĩ kwega gũkũ ĩ, na watakushughulikia. Kuna wakati mbingu itakaa chini waone hiyo kelele ya familia, waione, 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 waione. Wanapoiona na wanapoangalia wakiwa mbinguni, mzee lazima atumaniwe. Tau nĩ Ngai ũtũmaniwe ndũranyita. Okorwo indo tagai tũrabatara kuoya ũkũgaya tu. Bwana asifiwe. Utakapokataa kabisa kugawa hiyo shamba, Mungu hata akubali watoto wako wateseke. Ĩni ũguo ũraiga nĩ ũgũkua nĩ gũkua. Ũingĩragwo no gathĩna fulani gakashughulikirwo gakarema. Na ninaona kuna boma mzazi ameikufa watoto wakatajirika. Mwaikuta hivyo? Ndio wakora mũciĩ aciari makuire ciana ciatonga. Tondũ aciari matũrĩte manyitĩte kila kitu. You should be clever in this world. Na nimesema hizo sababu kanisa tutazika sana, tutapewa mali na Mungu. Ukuwa mzee, ukuwa mama, kazi ilikuwa na haswa nimesema wazee, don't hide bibi yako mambo. Mwambie mimi nakuaga tuende mahali tu tukaulize ka plot, nunueni na yeye. Yini, ngoja afurahie. Mkitoka na huko kununua plot, simpitie kama yake simkule nyama na yeye, watoto wako shule saa hiyo. Yini, huyo bibi atanana pole pole. Takuwa na maisha aitheka itura andu makamaka. Yini, mkimwaga mawe wacha kumwaga na siri. Mwambie hii 15,000 ni ya kumwaga mawe, shika hii bili wache nayo ushughulike nayo hii wiki. Anafurahia. Nasikia kuna mawe inaenda kumwagwa, kuna mchanga. Lakini wazee wengine unakuta they are the ones, they are the ones from A to Z. Ndio sio kwa ni gusaidia kwa ni gukohana kama wewe. Msalimie mwambie utabadilika kama unakuaga hivyo. Ni huru muno. Ni vibaya sana upe bibi yako 200 asubuhi kama mzee na jioni umuitishe change. Utigire 200 na jioni unamuuliza kwani zile nilikuambia na utigire meri tu ndio lunch, ndio supper na school fees. Kwani ulio accountant mtu wa Mungu? Things must be looked we. Bwana asifiwe. Ah, uliza mzee wa karibu na wewe maisha yake ameipanga namna gani? Ah, muulize ameipanga namna gani? Lazima ipangwe vyema. Eh? Ni wewe uko na gari, wacha kuzuia watoto sana kuiendesha. Usiwazuie kuiendesha. Angalia, ngoja wagogeshe. Eh? Ligi? Unajua kwa nini nasema majani ugawe majani na kahawa? Ndio uonyeshe mtoto kulima mape. Umuonyeshe ukuwa mzima na ukuwa na nguvu. Angalia, mimi kama mimi sasa nipewe ploti na Mungu sasa hivi. Sasa nipewe ploti ya ghorofa kama hizi mnaona huku siwezi andikwa mimi. Ndingĩ na kimwana na kiritu kĩ hau. Ona okorwo nĩ gĩkahika. Karĩ kĩa mũthĩni. Ciana itũ tũitũtĩrire thĩna cigathiĩ nginya gũcemania na andũ arĩa marĩ ona mathĩ. Wakati wa kuona unapata Msichana ukimuonyesha kona protein inaitarishwa na yeye hata olewa hivi hivi unafikiria. Ona roho ile kugusa hivyo ile roho ya baya umemweka ya mali ya upendo itavuruta tu boma iko na na iko na mali. Wewe na ujira unaweza oa kwa president hivi hivi. Hey, wewe usikiage yule mtu yule kijana ya president ya kwa president wanawaka boma zingine unashindwa haya. Hii ni todo it is active. Kwa hivyo lazima tukawe mambo mape na tuangalie boma zetu mapema ndio tuishi na furaha. Sasa unakutaka kama kwetu nyumbani mimi mali nimezaliwa. Yai. Mali nimezaliwa. Mpaka wa leo na shosho na ukawa walikufa sijui lini. Na mpaka wa leo maundu matire mashuruhishika. Makuire uguo. Shamba iko hawatai kugawa. Aliacha fujo. Na ni fujo kubwa mpaka wa leo. Yaani hiyo fujo yenye waliacha inatuaffect hata sisi. Yeni. Sijui mambo kama hayo mengi. Why? Na hii ni mambo ambao ni ya hekima. Bwana asifiwe. Hata kanisa kama hii wewe uoni nagawa kazi. Si amani ya hujake no meke gujekaga. Taua ya nio meka, hebu simama. Huyu mama hana muda mrefu kwa hii kanisa, hata sidhani amefikisha mwaka. Amefikisha mwaka? Kitu kama hiyo, kitu kama hiyo. Na wengine huku ni wengi, ni wengi. Akina simama dada. Huyu alikuja juzi hapa huyu evangelist hao unaona na wengine huko nyuma. Mimi Thursday wenye walinikuta huku, mimi nilitafsiri mimi kama wengine kuombeana kwenye nimezoea kuombeana, sio mimi nifanye hiyo kazi. Wewe waliombeana huku nje. Kwenye wenye alikuwa pale evangelist fulani evangelist. Na ngoja nikwambie Mungu alitembea. No wale huku. Mwenye alikuwa hapa Thursday. Inua mkono juu mwenye alikuwa hapa Thursday. Uliza your neighbor ulijionea namna gani? Uliza your neighbor ulijionea namna gani? Ai, wahunjia na ndo matai matagutira magitĩrio maguta ma mũndũ. Ile mafuta ambao watu walizoea kumwagiliwa mwagiliwa huku hutamwagiliwa. Walifanya pepo zina kinyandaiwa makirenda ukipiga nduru. Hey, wĩra ũkĩrĩ mũgae. Ukitaka kudumu haraka, Musa aliambiwa ukitaka kudumu miaka mingi na udumu na amani, gawa kazi. Turakora gatheke na ĩka 10 cia macani, no goke nacio na ciana nĩ gimarire. Broti 10 ndangĩnengere mwanake wake ona ĩmwe akĩrĩhagia. Nĩmekũmenya ciruo. Wanjia kwaria ũguo rĩ, mtoto hatafurahia mali ya baba yake. Rĩu wenda ũnjĩre niĩ no ndece Samueli ndĩ na indo. Oh! By the way, mimi nikiwa na mali natazidi kuwa nayo hata kuracia ndikamũteca. Naona taka yetu Samueli, umeona kasichana kako wapi? Nikaangalie. Umekapenda? Umekatoa wapi? Eni. Alimwambie uko sawa na yeye sasa, uko sawa na uko tayari kumuoa, hakuna lingine. Baba. Nikuita tu wazee wale ambao wamekomaa. Aso wa kanisa. Niwaambie we tarehe 16 mwezi wa 5. Sasa hiyo miaka nataka mnipeleke mahali. Ngothi ndute 200,000 benki. Ngai. Nitaenda nitoe 200,000 shillings wakati benki. Njĩre mwanake wakwa wĩharĩrie. Thoguo sawa. Baba yako ako sawa. Rĩu ũkoraga mũciari ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndionire raithi onao nĩ methe ciao. Rĩu waria ũguo, igũrũ nĩ rĩa kweherera. Kwani alikupa itunze nani? Alikupa ikiwa ya familia? Ya familia. Nimekuambia wakati Samueli wangu atakuwa mkubwa na najua kwamba nitakuwa na mali, sitamutesa. Hata wenye nitaenda na wao nitawaambia watafute tu fare. Etha fare. Akiwa nimeukiria kile umekirie, but nikutigĩrĩra mwana wakwa enda aracĩria. Amen. Hata Isaka baba yake alisema wakati ataenda kutafutiwa, huyu Ibrahimu alisema wakati Isaka ataenda kutafutiwa bibi, ile nchi alisema akatafutiwe. Mwenye alienda kutafuta bibi alibeba ngamia na akabeba zawadi nyingi sana. Eni, na wakati alipata kasha sababu alikapata na njia yenye ni ya uelevu mwingi sana na hekima ya Mungu. Hiyo yote mali alikuwa amebeba alipeleka kwa akina huo msichana. Isaka ni mutumia atware. Ithuĩ tureke iwe sisi ambao ni wazazi, unakuta kijana, angalia kijana kama baba yako na pesa, gai mwanake hurithirie. Kijana anafanya kazi yenye hafai kufanya maisha, ni kama baba yake sio mfalme. Haleluya.
Amen.
Ona bata kuko na nyumba una rent, unaingiza watoto kwa hizo mambo ya rent. Wacha kushughulika nazo peke yako. Monie ni ũrĩhagia nyũmba ĩyo ngiri o 4,000 nyũmba. Monie nĩ megũkũhoera ũru. Nyũmba icio nĩ ciao. Na nĩwe wĩ baba, we ni baba wa watoto. They will pray for you wrongly. Na nĩ ũgwĩtĩkia. No mwaka ũcio ũrĩkĩtie thukuru kana ũcio ũtarĩ thukuru ũmwĩte ũkamwĩra atĩrĩ, nyũmba ici ndakire ta baba wanyu rĩ, cithiaga ũũ no ona ndĩrenda ũmũhe kĩndũ. By the way, hakuna kitu nataka umpe. Ni muonyeshe ya kwamba unaweza ondoka duniani siku moja na miaka 120 aachwe. This is how things go. Nini? Mimi huduma wakati moja nikiaga sitaka kama mjinga. Lazima niangalie nione ni kamtu gani. Unajua katika ministry kuna wachungaji wenye unafaa unaachagwa nao pale, unaachagwa nao. Mungu atanena ananenaga tu, achia ministry ukiondoka. Bwana asifiwe. Ahiro sio kiwika etene ona. Onyesha mtoto wako kulima majani mape. Onyesha kulima kahawa mapema, muonyeshe kulima nduma. Kairitu ukahika kugathairire ta mathainiro ine. Ashike mkono kama mathainiro haraka. Haya, umekuja eh. Sababu kameolewa usianze fujo. Kimariko rahikanirie ku. Unajua na huko gicagi kama mtu afanye harusi, mama ni nguo tu anaangalia kanyumba ka kijana. Hiyo kinyumba tumelalisha mabati. Anaamuka siku moja anakuta, ai, hizi ni turuza za Kamau. Lakini katikati imepakanishwa na kasikati kai kurari athi. Alafu unaanza kukumbuka na jana na siku chache amebeba sahani huku mbili. Unajua dalili ya kujua kijana ameoa gicagi ni hiyo. Athi akienda kuendea sapa anaendeaga sahani. Akwa igere kwanja mwahithite muno orio kare yao. Tiga ndeto icio wena eraga sister yake uguo. Akiwa irio. Wika mũndũ gakindĩrĩtwo rungu rwa ũrĩrĩ karerwo. Ah, usiongee. Sasa mzazi ndiye anakuja kugundua aya aya aya. Unajua lazima katokee finally. Na kaumĩra gathathi kuigĩrĩra kaigua riũa niĩ ndigũikara heho-inĩ rĩngĩ. Ai, sikai kwa nyumba tena. Kanatokeleza hapo nje, kanakaa nje hapo. Alafu sasa kakikaa hapo nje ni maiko. Ori, habari. Akaya ni sana. Uko na kanya, angalia. Habari. Story lazima itafika. Haya, unamenya unajua Kamau. Ni kama kuna kasichana kwa hiyo nyu. Kairĩtu ka nyina orĩa rĩ. Niĩ ona ndakona gaikarĩte haha ng'ania witũ. Gatihana ona kuma gũkũ narua. Finally after 2 days ukua mathainirũ ũgakora he mũndũ ũngĩ ũraruga gwaku. Na ĩrutanagĩria ĩ? Ngaia. Arugi ana piga kina mchezo. Ya, kama nyumba haijakorogwa inafagiliwa na jivu. Jivu guthakaraga. Ni rĩu weka mũco wĩ macani nĩ ũkaigua, ukaigua werwo. Na wanya, unajua fulani wa fulani wana hapo ng'ambo fulani. Unajua ni anaosha vyombo nyumbani. Nani? Kaitha nginya inirwo matha ũcio. Finally matha na gakuta. Haya, habari ya Njoki? Haya mzuri. Haya uko huku? Niko hu? Rĩu ona okorwo karokire na okorwo karokire na ũkwa ũhana atĩa, thikũ icio cia mbere rĩ, ndũngĩtua ko gakũruma. Ama hapa kuna mathainiro ametukana na wabibi wa vijana wao. Hakuna wa mama hapa wamekuwa na muzito na wale wasichana wameolewa na vijana wao. Gũtirĩ andũ mahana ũguo. Kagĩũka rĩa mbere nĩwonete ta kagĩrumana. Nĩ gũturia nĩ gũkũrugira kwanja ũkerwo wĩ mathainĩ rũ. Ũikare metha-inĩ ũrĩe no kaa kwa meza mama, kaa kwa ufai kusumbuka tukiwa huku. Na ndakwĩra ũkũrugĩrwo wega irio iria ũtarugaga we. Unapikiwa, kuwa na mzai mko kwa table room. Kwa yako msafi. Na nikimaliza siku tatu naita wa mama hili na hapo ama wazee. Sinawaambia kwina ũndũ nyonete gwakwa ĩ. No kĩndũ gĩgethwo kana tiguo kĩna ndũma. Na ngwacĩ na kuo kũrĩa kũrathiĩ nĩ gwetereirwo mona athuri mahana matariĩ ma gũkũ. Ai! No kakĩo tũraga wa irimũ.
Airimbo thikũ ithatũ tũtikũmũcaria rĩngĩ no ngakĩo. Ũngĩona athuri aya moko ũguo na mĩkwĩnjũ. Na wazee wanaiaga na mĩkwĩnjũ. Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani katika ulimwengu wa Mungu bila kanisa hutaweza. Ndakora kakesana gakiore wa kujagi na fujo cia man. Kwesi ati ukareho ndi njogu kairitu kena fujo. Maũndũ okonio we thikũ ta inya. Ndona gacoko nĩkĩo ndakora maũndũ mangĩ wĩke tene. Unajua hii ploti tuseme si ama tuseme kweli uko na ploti. Unajua kwa nini nakwambia mapema uintervene kijana pale? Wakati ataoa ndio utajua ujui. Juu bibi akienda aone kuna mahali kijana anateseka kifedha, kifedha, kifedha. Angalia. Na wakati atafika aanze kuambia kijana. Una we ni mutoro aikara ndingĩhota ni. Baba yenu ako na mali, ploti ako nayo. Pale ploti nimefanya mahesabu kulingana na venye nimeambiwa na lipishaga. Megitha ma ni matuire ya ukira nake. Wakora mwanake ndatuiragia nĩwe warĩ mwene kũu. Kwao ni kwao. No kairĩtu goka. Nyũmba ici na imwanyaria ngiri. Anaweza kuwa analipishaga pesa ngapi? Nyũkũ yekĩrwo 4,000 na athiĩ na ithabu 4000 ni times nĩ ta ciake times kama zake times 10 sio ni 40K. Jioni ngoja mzee akuje ameinamisha ati hii hakukuwa kazi, hakukuwa kibarua mwenye amemuoa kijana sasa. We! Saa 6 ndio kunatokea mambo. Ah, ndiye ndigitũthikinyĩko baba nyũkũ. Baba nyo mweri aroya ngiri 40. Nyabati gũkũneaga ikũ. Ngai, na nĩ ũgũcigaya wende kana ndwende. Utacigawa. Tondu shida ya watoto wakianza kutesa mzazi ikuwagi mateso mazuri. Baba Susan ni kijana akiamua kutesa ama watoto, simewakataza gari. Unajua usiku umelala, wanaenda kufungua valve za mafuta inamwagika. Huyo ũtengerete na haha urorete anga kũrathiĩ gũkinya mburiki. Aigua shh. Ai.
Hata wanachukuanga wanatoka nayo.
Si unaona? Ni umukubalize mapema, aizoe mapema. Ni ta mundu, ni kama mtu akiajiriwa hoteli asikia anaajiriwa hoteli. Ah, kuna ile joto ya hoteli. Angalia, si anajua ni mandazi inapikagwa. Ni mpya na mandazi. Huwa thia amehĩtĩire biũ. Na ni mekũnjĩte? Mandathi nginya ikagia gũcati-inĩ. Tani hĩndĩ mami igĩte mũkawa rĩ, kuna wakati my mom alikuwa na hoteli. Hiyo hoteli kuna wakati tulikuwa tunatokelezea kuiuza. Angalia. Kuuza hiyo hoteli. Mamu reke ngwĩre maũndũ mangĩ tondũ ũkĩrĩ gũkũ. Tulikuwa kwa hoteli, alikuwa ameweka hoteli na anauza chai mpaka supu. Rĩu ithuĩ agagĩtũiga mũkawa-inĩ, we tũrĩ ciana ciake tũrĩ ega mũno. Tamenya niĩ ndatigania na mandathi ndĩ na wiki ta igĩrĩ ũguo ithatũ. Nĩ athiaga agatiga aruga mandathi ta 40, no mana no ndĩrĩa kana mau. Na nĩ maiganĩrĩire ũguo gũtirĩ mũndũ ũrĩciria nĩ moetwo. Ni kukula, kukula, kukula. Na ingine unapotea na wewe unaenda kukulia kichakani alafu unarudi. Tikema time hata una shughuli nayo. Umekula imezoea damu. Haleluya. Pewa watoto gari waendeshe. Kuna mzee hapa 46 nilipea, alinipigia simu akaniambia watoto wake watamuua na pressure na ulcers mchungaji. Why? Akona haria. Vijana wake ni wanne, amewakataza. Finally nikamwambia wako na driving, wamesafu jifunza hii. Wote wako sawa, wape hiyo gari na usiwaulize swali. Ziko na mafuta. Na jasaka tank. Ile siku tuliongea naye saa 9 jioni, the following morning, akiwa kazi kwa ofisi mahali. Alipigiwa simu akaambiwa haria yake imeonekana engine na venye inapiga kona. Guy. Akaniambia tena imeonekana pale wĩteithie. Nĩoneka andũ maramwĩra tondũ mũndũ mũnene handũ. Ĩthiĩte rĩu ĩregire Nyĩrĩ kwao. Kwa cucu ya watoto. Makeganithie nĩ moĩ gũtwara. Ngĩmwĩra ngoja ipelekwe kabisa. Si ananipigia simu. Mzee nini shida? Ati mchungaji hata kama unasema venye inapelekwa sitagusa. Ngoja nikamwambia we tulia. Ngoja ipelekwe kabisa. Iko inywa atia? Magicoka. Alafu akienda ushago unajua ukiwa mpya na gari ukienda ushago lazima ujionyeshe kwenye ulikuwa mnasoma na wao, upite katikati yao vumbi nini. Kai. Fika Gicagi anapigiwa simu anaulizwa, ulipea watoto gari kwani venye wanaiendesha? Naye ananipigia simu mzee. Halo mchungaji. Gai mpaka Gicagi venye inapelekwa.
Nikamwambia mzee, lala salama na ukuwe na amani. Ukuwe na amani. Kuna Mungu mbingu. Sasa shida hata ilikuwa ikirudi Nairobi. Inakuja angalia, hakuna gari na iwe inakaa mbele ya hiyo gari. Inakuja nami napigwa usiku mzima zima. Nami namvumilia. Lakini twarwo biũ. Ĩkĩingĩra gate-inĩ iguire yanjire kũhũra honi ta rĩrĩ ta harĩa ta matuci harĩa kwa ile hardware. Ti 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 ti. Na wote wamejaa kwa gari watoto mahũrĩre aciari mahingũre thimũ. Ĩno ũrĩa mema pro. Mokire mana nĩ thaa 4 cia ũtukũ 5 kũu ati wafungue gate na nikaambia mzee amuka fungulia watoto gate. Hey, akaniambia sababu amefika rĩu munjie rũciũ no makoya. Ngĩmũria ina maguta. Nĩndona ina ta nuthu. Ngĩmwĩra nginya ĩthire. Mpaka nusu mafuta hiyo ishe kabisa mpaka ishe. Kaa chini kidogo dada. Mpaka ishe. Edu, no ina the following morning wakaamuka sasa, walikuwa kwa wakina mama yao huko Nyeri. Sasa wakaamuka ni kwenda kwa wakina mzee. Sijui Nyandarua. Nyandarua ni kwa milima. Hiyo gari ilikuwa ati alikuwa anapigwa simu anaambiwa gari yako inapelekwa venye hujaiona mzee. Kwa nini umepeana hiyo gari? Naye ananipigia simu ananiambia mchungaji yake hata leo wakona wanaiendesha venye wanataka. Ngoja waiendeshe baba usijali. Walienda nayo mara tatu nne sijui mara ya tano. Sasa hii tunaongea naye hivi hata kama aliuza hiyo, niambia aliuza hiyo, kuna ingine kubwa na inatuliaga hapo hata akiwa kwa nyu. Ĩtindaga hau. Niajua kuna wakati nilikutana na Githuri nikamuuliza, "Haya, kulitulia baba?" Akaniambia imekaa hapo wiki mzima hii haijachukuliwa. Wanashindaga huko wengine, ni hawananga shughuli. Ukimuulia waigagira hau sasa andu. Ha! Hiyo TV unaonaga kwako, TV sikatai ni kubwa na ni mzuri. Tathiũrie ciana, tathiũrie neighbor maugaga ciana ciugaga nĩ yao. Ciana itiugaga nĩ baba wagũrire. Ha! Tuko na hata shule, tuko na TV kwetu. Ni TV yetu iko hii. Iko hivi, iko hivi, iko vile. Bwana asifiwe sana. Nitachagua mahali ambapo nitakuwa jina langu linawekwa pale, watu wanainua maibada pale, wanajishikanisha na mimi pale, wanaweza kupigana na maroho yote mabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo watakuwa wanapeleka zaka zao, sadaka, dhabihu na mambo yote. Na kufanya nini tena hapo eh? Soma hapo chini kiasi. Toka mahali imefikisha ndio tumalize tuende lunch.
Na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na
Kwa hivyo kanisani, ngoja watu wa Mungu nimwambie, angalia vizuri, everywhere you are, wewe uko Kanyoni, wewe uko hapa na kwingine, hauwezi kuhudumia Mungu hivyo hivyo unafikiri. My friend, angalia madhabahu ingine hutaweza kuivunja tu na pepo shindwe. Hapana, hutaweza kuivunja tu na mwili na kutaka kwake. Lazima upe madhabahu heshima. Lazima uwe matoleo yako iko sawa. Lazima ukubali kujitolea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu wa kujinunulia maibada ya kifedha. Mambo kama hayo eh?
wazaliwa wa kwanza wa
Na wazaliwa wa kwanza wa nini?
makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Hapo simama kidogo, wazaliwa wa kwanza. Mchungaji. Kanisa yetu wako okay, kanisa Kanyoni wale watu wameajiriwa katika hali ya kimwezi, wengine wako kwa biashara zao. Listen here very carefully for your family to benefit. Wazao wa kwanza means your first fruit. First fruit ndio inafanyaga mtu Mungu, sikiliza vizuri, kupitia church taking the first fruit here ndio kunafanyaga, sikiliza, ndio kunafanyaga lolote unalifanya in life, any business, whatever you are doing, ndio kupeleka first fruit. First fruit means this. Na hapa mshike vizuri. Wewe ni mwalimu, you are a teacher, you are a doctor, wewe ni mwanajeshi, wewe ni askari, wewe ni whoever in that category unafanya kazi. First fruit means to you here, all your first salary must go to church. Hata wewe unafikiri una watu wako na plot zao hapa, mtu anakodeshaga plot na analipagwa kila mwezi. Ngoja nikuambie, najua ulikula rent ya kwanza na deposit pamoja. Najua ulikula. Ero sio majo ni warire. Ero sio kemacia thire tatu tamwire uguo. Ni ciaikoria mathina maingĩ, ciakorire mathĩna nĩguo andũ meraga mũhunjia.
Mũhunjia ũraiga tũrehe na ciakorie iwe. Mũcara mbere nĩ ũkoraga kĩndũ tiga mathĩna matheri. Na by the way mshahara ukiisha, si unakutaka mahitaji. Yaani wazao wa kwanza wa chochote kile, wazao wa kwanza, your first fruit inafaa kupelekwa kwa nyumba ya Jehova. Iwe ni ya plot, ona uko na nyumba 20, na ũrarĩhia ĩmwe 100,000. What is that? Yeah? Wewe mchungaji, huku na watu wako na maploti huku na niweke mpaka wanakujaga huduma. Ombea plot yangu mchungaji, haina watu. Mimi ndume kuhe andu. Ngai areka akũgĩre rĩa mbere, alafu unaletewa mahubiri kama haya. Lazima akuletee makasoma. Unaletewa Ngai ndehĩngĩcaga. Na niĩ ndirari ũguo angĩenda mbia ta mũhunjia, niĩ ndũkahe. Okorwo ti Ngai ũheaga ikara. Tena ũcio ũngĩ niĩ tamenya okorwo ti Ngai ũheaga tatiga kũheana. If you don't mũhunjia okorwo mũndũ kũhea mbia Kanyoni thiĩ ũcokwe. Kama wewe wa Kanyoni kuna mtu wako hapa anapeaga mchungaji pesa. Yaani arahe tarĩ mũhunjia arahe. Ndwazwe kũmũhe mũtigire Ngai. Achia yeye Jeho. Najua kanisa ya roho ndio iko na ile katabia ka hivi. Ile iko na katabia ka hivi. Wakati wa kuangalia mchungaji, haswa wachungaji wakati unaingia kwa mfuko angalia. Hiyo kanisa unakutaga watu wanaangalia pesa wakitoa. Angalia. Ena ngiri na magana merĩ ma 50 aretha 50. Amĩetha ine ahĩtia hothe igana mũhunjia nĩegũtambũra. Ngai ĩroragwo ine. We nduona andũ kanitha nginya nĩkĩo mbia cia kanitha wa roho rĩ nĩ ngũnjanu. Nĩ kĩndũ kĩmitũre piũ kuma kĩroko. Ni kitu imeshikashikwa mpaka karigwo ga 50 gaka tiga nĩ thirikari itũ ĩ hinya bengi nĩyo indo cia thirari ta mbia rĩ. Ngai no ũrigwo kũiga. Kameshikwa kamemotorwo. Bwana asifiwe. My friend, kupeleka first fruit yako ya plot yako ya kazi yako si ati kunafanya uende hasara. Kutakuwa kugumu, sikatai kwa mwezi huu ambao unakuelekea, but you make God to be part and parcel of your income from there forever. Ukigaya mbia rĩkoragwo hau. Hivyo si unaona hii kuna hii dawa tunaitaka ya Colgate. Kwa nini ukienda kwa duka tu ni Colgate unatakaga? Kwani hakuna dawa zingine za meno? Ũiguaga mũndũ wothe athi kwĩna Colgate. Hata zingine zimetoka na nyingi. Ũiguaga mũndũ aiga ndĩrenda Colgate ĩrĩa kĩ? Ĩni. Soda ya Coca-Cola nasikiaga ni kusikia Amerika inakunywagwa bure. Kienda tu itise kwa kulipishwi. First fruit means you give God the leeway to intervene in your resources. Ukiziga wako pale ukoraga nyũmba ĩihũrĩte andũ yarogwo ũtukũ ũmwe othe moi tondũ ndĩrĩ na kĩ nini nimekosa ona Ngai ndamĩũĩ we no ugaga nĩ ũrĩ buroti wĩ gũkũ no Ngai arageria gwetha buroti ageka atĩa rĩmwe akarakara agũtunya andũ othe. Mũhunjia nake akorwo nĩ gĩbarũa kĩritũ marumire othe mũhunjia. Unakuta mtu wa roho badala ainuke from one level to kwĩ andũ arakinya thĩ pu. Maandiko inasema ukianza kunawiri, unawiri miaka yo. Uende mokora ng'ũndũ kanitha ikarĩte wega ine. Ni to by the way kutoka mkuje kwa hii kanisa, kutoka wewe ukuje wasije miaka tulijuana. Ni wakora bindĩte niĩ ma. Have you ever found me ama unikute kwa hii kiti sasa angalia. Ati nani hana kuhoerwo. Ina. Kutoka kwa hii kanitha ukarigo mũhunjia ũyũ twakora rĩ karĩ gani. Niona huko huko Thursday, hata ukuje Thursday huku unakutaka mtu imara, mtu ambaye amegojea wewe. Haleluya. Unaona angĩtungatwo gĩtungatwo we. Nĩũrona angĩtungatwo gĩtungatwo. No nyona andũ a kanitha ĩno, muone mũiyu gĩcunjĩ. First fruit karehe. Ona ndanahotha wega. Gĩcunjĩ nĩ arire. Kwa mũnabii. Nao watu ukalisha mũnabii kwa raini. Ndũĩ nĩ aringange biũ. Ndũĩ nĩ mũringe biũ nĩ kwaga kũruta gĩcunjĩ already. Already sababu ya kutotoa tithe hana security nĩ mũringe biũ. Ni mũkua kabisa. Yaani kona zote amekabiliwa. Hii, kwani ukuja jaji chana kai?
Kai. Turia huja tuwekaga atiriri, unajua tukiwa wachungaji hutakosa kuomba. No uiguaga mahoya. Wewe ara mũhunjia transfer, hakuna mahali mchungaji who make change in your life. What he do is connect you only. Is like a bridge. Ni hana, we are like bridges. Eh? We connect you to God. Just connection. Ni kama venye huwezi ona president orally. Si unakutaka chief na hapa. Unasafiwa na serikali. We are like chiefs. Takwarikira tumarua. Na no wira ku mbere uregwo maundu maingi muno. Bwana asifiwe. Uliza your neighbor, first bullet wewe ulipelekaga wapi ya maisha yako? Ai, wewe ndira ukirehere Ngai mbia manuthu. Ine. We ndũngĩenda milioni ĩ hamwe, we ũregaga kũmũrehere mbia rĩmwe cia hamwe nĩkĩ? Mũtungatĩri. Eh? Waramzi? Na tuende hebu enda Genesis 4 quickly. Ndio muelewe katika boma ndio inawiri na ndio iendelee na ndio iwe na maisha marefu na mazuri. Lazima kanisa iingie hapo kabisa. Amen. And if at all utakubali, hebu soma Genesis 4 kutoka mstari wa kwanza tuone.
Adamu akamchukua Hawa mkewe, naye akapata mimba,
Ehe. Ehe. Adamu akapata mimba, ehe.
akamzaa Kaini.
Akamzaa Kaini, ehe.
Akasema, nimepata.